Huu ni mkutano wa pili wa Baraza la Michezo la Umoja wa Afrika kanda ya nne. Mkutano wa kwanza tuliufanya mwezi Mei mwaka 2023 kule Arusha, na huu sasa ni mkutano wa pili ambao umeanza na wataalam na baadaye utamaliza na waheshimiwa mawaziri kutoka nchi wanachama. Sasa kanda hii ina nchi wanachama 14 ambao wanajadiliana. Ni kati ya kanda ambazo ziko bara la Afrika limegawanywa katika kanda mbalimbali za michezo ambazo zinaongozwa na haya mabaraza. Kwa hiyo hii ni kanda ya nne. Kwa hivyo mawaziri wakija watakuja kupewa sasa majadiliano ambayo yamefanywa na wataalamu, ikiwemo kujadili mpango mkakati wa maendeleo ya michezo ambao umeandaliwa na timu ya wataalamu iliyoongozwa na Dr. Ogwell wa Uganda, ambayo sasa inachora ramani ya namna gani tutasukuma mbele ajenda ya maendeleo ya michezo, kwa sababu hilo ndio jukumu kubwa la kanda hii. Ni namna gani tunakuja na mikakati ya kusukuma mbele maendeleo ya michezo katika nchi zetu za hii kanda ya nne ambazo ni nchi 14, kuwa na program za maendeleo ya michezo kwa vijana, kuandaa mashindano ya vijana. Ilikuwa tuwe tuna mashindano ya vijana lakini hatukufanikiwa kuyafanya mwaka jana. Sasa tunakuja kujadiliana tuone tunayafanya namna gani, lakini pia kuona ni namna gani vijana wetu, wana michezo wetu wa michezo yote watakavyoshiriki katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Sisi kama kanda ya nne tunaamini kwamba afua hizi za kuendeleza wanamichezo wetu na kukuza maendeleo ya michezo katika kanda hii zitakuwa na matokeo makubwa kiuchumi, kwa sababu michezo ni uchumi, michezo ni ajira. Kwa pamoja na kuwawezesha vijana kupata kazi, kupata ajira, lakini pia tutakuwa tunatumia sasa kanda hii na program tulizozipanga kwenye kanda hii kunufaika kiuchumi katika keki kubwa ya dunia ya michezo.